Ninawatia moyo wa kwamba Mungu yuko hapa. Amen. Atawatendea mambo makubwa, mazito, magumu msiyoyaweza. Yeye anaweza. Haleluya. Wengine wamebarikiwa, wengine wanaendelea kubarikiwa, na wewe utabarikiwa tu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Nimesema tangu mwanzo, mimi sijiiti nabii, lakini huwa napewa vitu vya kusema vya kwako. Nikitamka kitu kwako lazima kitokee. Haleluya. Lazima Mungu afanye. Haleluya. Kwa hiyo kamata sana nachokisema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mbwembwe, niko serious. Leo tarehe yetu 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Tuna muda mfupi sana, sasa ni saa 5:30. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Kitabu cha Mhubiri sura 11 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ingawaje kule kwa 5 tu. Taangalia wa 5 huo. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ile ya 11 mstari wa 5 mpaka wa 6, lakini kwenye ubao nimemwambia tu andika wa 5. Tayari mpaka hapo jamani. Haya, wazo la somo letu linasema nani ajuae kazi ya Mungu anavyofanya mambo yote? Nani ajuae kazi ya Mungu anavyofanya mambo yote? Pointi kuu ya leo tutakayozungumzia, amini Mungu anafanya. Amini Mungu anafanya. Kimaliza kuandika niambie tuendelee. Asifiwe sana. Mpaka hapo tumeshafika pamoja, mmeshaandika. Nitoe tu utangulizi mfupi wa kitabu hiki cha Mhubiri. Kitabu hiki cha Mhubiri bado mmeshaandika wote? Msomaji wetu bado anaandika. Tuna amina, amina.
Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Aha. Aha.
Mstari wa 6 unasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome Biblia habari njema inavyosema. Inasema usivyojua jinsi uhai unavyoingia katika mifupa ya mtoto tumboni mwa mama yake, kadhalika huwezi kuelewa matendo ya Mungu ambayo hufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 anasema panda mbegu asubuhi na jioni usiache kupanda, maana hujui zipi zitaota, za asubuhi, za jioni, au zote itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huku anasema, hebu soma mstari wa 5, anasema
Mstari wa 5 anasema kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni
aha, kama usipojua njia ya upepo ni ipi?
ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Ndiyo. Naomba wale niliotuma zile zana za kufundishia, nilimtuma, naomba mchukulie, kuna chupa hapa ya mbegu mbegu hapa juu. Fanya chapa. Tikiti langu liko wapi? Nani nilimtuma tikiti? Ah, lete hiyo. Naomba watu wawili chap chap hapo. Aha. Weka hapa kwanza. Jamani, tikiti haliliwi sasa hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka tujue namna ambavyo Mungu anafanya kazi zake. Amen. Ili tujue namna ambavyo Mungu anachokizungumza kuhusiana na mtoto tumboni mwa mama, namna ambavyo anaweza kuweka mifupa na kuweka kadhalika. Tunataka tuanzie kwenye hizi mbegu na tunda lake. Amen, amen. Kwanza naomba uandike pointi hii, andika hivi: kazi ya Mungu ni nini? Maana tumesema jinsi Mungu, hakuna mtu ajuaye jinsi Mungu anavyofanya kazi yake. Hebu tuandike kazi ya Mungu ni nini?
Kazi ya Mungu ni nini? Andika tu kwa jumla namna hiyo. Andika ni uwezo wa Mungu. Kazi ya Mungu ni uwezo wa Mungu kutengeneza umbo na kulipa uhai. Kazi ya Mungu ni uwezo wa Mungu kutengeneza umbo na kulipa uhai kwa malighafi au matilio yake maalum. Narudia kusema tena, kazi ya Mungu ni uwezo wa Mungu kutengeneza umbo na kulipa uhai kwa malighafi au matilio maalum. Narudia kusema tena, ni uwezo wa Mungu kutengeneza umbo la kitu, unaweza kuongezea pale umbo la kitu na kulipa uhai kwa malighafi au matilio yake maalumu. Tumemaliza kuandika sote. Mara ya mwisho nasema tena, ni uwezo wa Mungu kutengeneza umbo la kitu na kulipa uhai kwa malighafi au matilio yake maalumu. Kwa matilio au malighafi ya kutengenezea maalumu. Mpaka hapo wote tuko pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye Biblia sasa, mstari ule unasema usivyojua jinsi uhai unavyoingia katika mifupa ya mtoto tumboni mwa mamaye, kadhalika huwezi kuelewa matendo ya Mungu ambayo hufanya kila kitu. Naomba nisomee Biblia sio ya habari njema, nisomee Biblia ya nyingine yoyote. Rudia mstari huu wa 5 ili tuende sasa.
Biblia Takatifu inasema, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Yes. Kama Kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyayo mambo. Hebu sema tena, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyayo kwenye mambo. Kama usipojua upepo unakotoka na hujui unakoelekea, ndivyo hujui vitu vingine vyote ambavyo Mungu anafanya kazi yake. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba anazungumza kuhusu mtoto tumboni mwa mama. Naomba kabla sijafikia kufafanua mtoto nifafanue tikiti na hii mbegu za tikiti. Umeona hii tikiti? Esther, shika hii tikiti. Chacha nani? Mwalimu njoo shika mbegu. Chacha endelea kurekodi. Shika hii mbegu. Nyanyua hizi mbegu, shika hivi watu waone mbegu za tikiti. Zichezeshe hivi. Jamani, muone hizi mbegu za tikiti? Wewe unarekodi kweli wewe? Mbona unasinzia tu? Jamani, muone hii mbegu ya tikiti? Mnazijua mbegu? Hizi mbegu ni za tikiti, si ndio? Je, mbegu hizi za tikiti ni tikiti lenyewe? Nyosha tikiti juu. Unaliona ile tikiti? Inafanana na mbegu yake? Je, mbegu ya tikiti inaweza kukupa picha ya tikiti lilivyo kama ulijui? Je, mbegu ya tikiti ina ladha tamu kama tikiti ilivyo tamu? Je, mbegu ya tikiti ina rangi nyekundu kama tikiti ilivyopambwa na rangi nyekundu? Je, mbegu ya tikiti inaweza kuonekana kwamba inaweza ukaipenda kwa chakula kama unavyoipenda tikiti unavyoliona? Je, mbegu ya tikiti ina sukari ndani yake kama tikiti ilivyo? Je, mbegu ya tikiti ni kubwa kama tikiti lenyewe? Je, mbegu ya tikiti ina maji kuliko tikiti yenyewe? Jamani, anachokizungumza Mungu ndicho hiki, kwamba Mungu ametoa mbegu ambayo sisi kwa macho tunaiona, lakini hii mbegu inapoleta tunda linaloitwa tikiti, hiyo sio kazi yako tena. Kazi yako ni kuweka mbegu, kazi ya kuleta tunda ni kazi ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukishaweka mbegu, huna kitu cha kufanya wewe cha zaidi ya kusubiri tu Mungu afanye muujiza kwenye mbegu niliyopanda, siku ya siku ije ilete nini? Tikiti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi tunaanza kuiona mbegu kabla ya kuiona nini? Tunda. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nisikilize nikwambie, vitu unavyoviona kwa macho vyote ni mbegu. Kila usichokiona sio cha kwako, ni cha Bwana, ambacho chenyewe baadaye kitaleta nini? Tunda. Sema kwa sauti, litaleta nini? Kwa hiyo imani yetu sisi sio kujenga kwenye mbegu peke yake. Imani yetu sisi ni kujenga kwenye Mungu atakayeleta tunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona maisha mengi sana napitia ni mbegu tu. Utaona maisha yako bado ni mbegu tu. Utaona kila kitu unachokifanya ni kigumu kama mbegu ilivyo ngumu. Mbegu haina sifa nzuri. Amen, amen. Mbegu Zingine zimekauka sana, zingine wengine tunaweka kwenye dari zinakuwa za moshi. Huwezi kuona mbegu yenye moshi ukaona inapendeza. Lakini nikwambie hiyo ni nini? Ni mbegu tu. Sema ni mbegu tu. Sema ni mbegu tu. Mbegu hii inakwenda kutengenezwa na Mungu katika ulimwengu wa roho ili ulete tunda. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida kubwa sisi tunaangalia tulicho nacho ni mbegu. Amen. Tulicho nacho duniani, mwambie ulicho nacho ni mbegu. Mwambie maisha ulionayo mpaka sasa ni mbegu. Pesa ulizonazo sasa ni mbegu. Kila ulicho nacho ni nini? Ndio maana kigumu. Ndio maana ukiona mbegu huoni kama umepata tikiti. Ndio maana ukiona mbegu unaweza ukasononeka, jamani, hii mbegu ninawezaje kupata kitu ninachokitaka kupitia mbegu? Kupitia mbegu unaweza kuna kusema, lakini niwaambie siri kwamba aliyeleta mbegu ndiye atakayeleta tikiti. Nani anaweza kunipigia Yesu makofi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitanguliza mbegu, alafu anasema mniamini wakati una mbegu, mimi nitakwenda kuleta tikiti. Kazi ya kuleta tikiti sio ya kwako. Kazi ya kuleta tikiti ni ya nani? Kazi yako wewe kutumia mbegu ulionayo kwa imani tu uweze kupata tikiti. Na uwezo wa kupata tikiti uko kwa Bwana anayeleta. Na Bwana analeta kwa watu wenye kumwamini. Na wewe lazima ufike mahali useme sina haja ya kusema chochote, kwa kuwa nina mbegu ninaiona kwa macho, ninajua nina tikiti nisiloliona kwa macho linakuja, ambalo Bwana atalileta katika jina la Yesu. Nasema tena katika jina la Yesu. Nasema tena katika jina la Yesu. Kama unanielewa piga makofi. Niwaambie siri, niwaambie siri. Biblia inasema kuhusiana na mtoto. Biblia inasema kuhusiana na nani? Na mtoto. Biblia inasema hivi kwamba nani ajuaye au nani anaitambua kwamba mtoto anapewa mifupa ndani ya tumbo lake kwa staili gani? Tunaona mbegu ya tikiti, pia kuna mbegu ya mtu, kwa kuna mbegu ya mbuzi, kwa kuna mbegu ya kila kitu. Unaweza kunielewa? Leo tikiti tunaona mbegu zinaonekana zina nini? Zina maumbile. Lakini ukichukua mbegu ya nyama yoyote ni maji tu, hamna maumbile. Hata tungesema ya mtu pia, tusiseme tu kwa ficha ficha. Vyote viko katika shule hiyo. Je, unaweza kuona kwenye mbegu ya mbuzi kuna miguu minne ya mbuzi? Unaweza kuiona kwenye mbegu ya mbuzi kuna miguu ya mbuzi? Unaweza kuona kwenye mbegu ya mbuzi kuna mapembe ya mbuzi? Unaweza kuona kwenye mbegu ya mbuzi kuna ngozi ya mbuzi yenye manyoya. Unaweza kuona kwenye mbegu ya mbuzi kuna tumbo la mbuzi. Unaweza kuona kwenye mbegu ya mbuzi kuna fuvu la mbuzi na meno yake anakula. Jamani, mnaelewa kuuliza? Jamani, mnaelewa kuuliza? Kama unajua unasema hapana, sema hapana, mbuzi anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mbegu ya mbuzi ni maji, hata miguu minne hamna, anayeleta miguu minne kwenye tumbo la mama mbuzi ni Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Oh, hebu piga makofi tena. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Kama ilivyo mbegu ya mnyama na mwanadamu ilivyo maji, haiwaji. Alafu mifupa ikaanza mkono, mifupa ya mkono wa pili, alafu mfupa mguu, mifupa mguu ya pili. Mifupa ilitoka wapi? Wakati kwenye mbegu hatukuiona mifupa. Kwenye mbegu ilikuwa ni maji tu. Hii mifupa iliingiaje kwenye mkono wa mtoto? Je, hili fuvu la kichwa mpaka linakuwa gumu? Hili fuvu la kichwa lilipenya penyaje? Je, huyu mtoto amefikisha miaka 5 na meno huyu? Haya meno yalipita pita wapi? Jamani, kilichoingia sio meno wala sio mifupa. Kilichoingia ni mbegu. Amen, amen. Aliyeleta mbegu ameleta mifupa. Aliyeleta mbegu amefanya mkono. Aliyeleta mbegu akaleta na mwili wake. Aliyeleta mbegu akaleta na baraka zake. Weka imani kwa Yesu Kristo. Weka imani kwa Bwana Yesu. Aliyeleta mbegu ni Bwana Yesu. Atakayeleta baraka ni Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa.
Hallelujah, hallelujah. Asante Yesu. Asante.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja alinishangaza sana. Hebu tumwangalie kwenye kitabu cha Luka. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana mwanangu. Hebu tumwangalie kwenye kitabu cha Luka. Tumwangalie kwenye kitabu cha Luka. Luka sura 5 mstari wa 4 na wa 6. Hebu tumwangalie pale kidogo mfano wa watu wa kwanza. Huu ni mfano wetu wa kwanza. Tumwangalie hapo.
Luka sura ya 5,
Mstari wa 4 mpaka wa 6.
Biblia inasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini Shushe nyavu zenu mvue samaki.
Ndio. Ndio.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Ndio. Aha.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Oh yes. Unaona huyo mtu jamani? Tunaona Simon ana mbegu inaitwa nyavu. Simon ana mbegu inaitwa nini? Alafu ana mbegu nyingine inaitwa bahari. Unaweza kunielewa? Jamani mnanisikiliza? Simon ana mbegu nyingine inaitwa mitumbwi. Unaweza kunielewa? Simon ana mbegu nyingine ni uwezo wa kuvua samaki. Hizo zote zilikuwa ni nini? Ni mbegu. Anachokitafuta kitu kimoja tu kinachoitwa samaki, ndio tunda. Halo? Halo? Sasa Simon akapeleka mbegu kwenye bahari, akatafute tunda. Lakini kwa uwezo wake wa kibinadamu alikesha kwenye bahari, kwenye vilindi vyote usiku kucha, wala kutoka na nini? Na mbegu na tunda. Na tunda. Hebu sema kwa sauti, hakutoka na nini? Nataka watu walio hai. Hakutoka na nini? Hakutoka na nini? Yesu Kristo akamfuata Simoni, akamwongelesha. Akamwongelesha Simoni. Unaweza kunielewa ninachokisema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa hapa, sikiliza. Kuna watu wanahamishwa hamishwa na mapepo. Sikiliza hapa. Amen, amen. Kama una mbegu lazima tunda leo utaondoka nalo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Simon anakutana na Yesu Kristo. Yesu anasema leta chombo niseme maneno. Akasema mahubiri. Akaona Simoni anaambiwa sasa sikiliza, baada ya hayo jitwike nyavu nenda tena baharini. Akamwambia Bwana, nimepanda mbegu usiku kucha, lakini sioni kinachoendelea. Maana Simoni sio tu nyavu alizitaka, sio tu kuwa na mitumbwi tu, hakutaka tu kuwa mvuvi tu na hodari, alikuwa anataka samaki. Sema samaki.
Samaki, samaki,
Sema samaki. Wewe kama ni nyavu, mbona alikesha nazo usiku kucha kuzisifia, wala kusifia mitumbwi aliyokuwa nayo, wala wafanyakazi alionao hakutaka kusifia, lakini alichokikosa ni nini?
samaki,
Sema kwa sauti, come on. Amekosa nini?
samaki,
Alichokesha nacho ni kwa ajili ya nini?
samaki,
Alikuwa anatafuta apate nini?
samaki.
Sikiliza nikwambie, mbegu ya mtumbwi ni kwa Simon. Alipewa kwa macho aliona, bahari aliona kwa macho, tena alitembelea kwenye bahari hiyo. Ninakwambia hata mitumbwi alikuwa nayo ni kwa macho, linyavu alikuwa nalo ni kwa macho, ni mbegu ilikuwa inaonekana, lakini samaki walikuwa hawaonekani kwa macho. Jamani, samaki walionekana?
Hapana, hapana.
Samaki walionekana? Aliyowaona samaki na kuwaweka mwenyewe ni nani? Ni Yesu.
Mungu
Sema ni Yesu. Sema ni Yesu. Alipoambiwa peleka nyavu, Simoni akasema kwa neno lako.
lako, lako,
Sema kwa neno. Sema kwa neno.
lako,
Toa sauti, kwa neno lako.
neno lako, kwa neno lako,
Kwa neno lako. Sema tena kwa neno la Yesu.
kwa neno la Yesu,
Sema tena kwa neno la Yesu.
kwa neno la Yesu nitatupa nyavu.
Itatupa nyavu. Unaona, Simoni kilichoingia ndani mwake ni imani juu ya Yesu. Alichokisema aliona kinakwenda kutendeka, hata kama akioni kwa macho ya nyama, anakiona kwa sababu Yesu Kristo anamjua alivyo na uwezo wake.
Yes.
Amen.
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 Amen. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Huwezi kuamini, lazima ujue uwezo wa yule anayetengeneza tunda. Weka imani kwa uwezo kwa yeye anayetengeneza nini?
Tunda.
Sasa Simoni mchana wa saa 5 saa 6 hakuna uvuvi wa namna hiyo. Yesu anamwambia peleka nyavu tena sehemu inaitwa Kilindini, nenda kachukue samaki pale. Simoni amekwenda pale pale alipokesha usiku kucha, akatupa nyavu ile ile na mitumbwi ile ile, wafanyakazi wale wale, na ujuzi wa kuvua ni ule ule, lakini safari hiyo ilikuwa tunda naondoka nalo.
Yes.
Tunda kaondoka nalo. Biblia inasema mpaka nyavu zake zikatatuka. Jamani, halo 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 halo, tuna mbegu lakini tunda naleta Bwana.
Amen.
Usichokiona kwa macho sio cha kwako, unachokiona ni cha kwako, usichokiona ni cha Bwana.
Yes.
Wewe weka imani kwa Bwana, usichokiona kilete baraka kwako. Amen, amen, amen. Labda nikuulize swali fupi, inawezekanaje samaki wakakaa pale
Amen.
Kusanyika pamoja mchana na jua linawaka, kukaa tu wasitembee, wasitafute chakula. How comes? Inawezekanaje? Inawezekanaje samaki wakubwa tupu ndio waliochaguliwa kwenda kukaa kwenye kilindi kumsubiri Petro? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Unaweza unaona sasa tena haiwezekani. Jamani, inawezekana haiwezekani? Tena mchana samaki wanajificha mbali sana.
Haiwezekani.
Kama usiku ndio wanatembea, samaki hawakupatikana kwa Petro, wanakuja kupatikana mchana, samaki hatembei. Unaweza kuelewa nikisema Bwana Yesu asifiwe. Na hawatembei makundi ya samaki mababe tupu, masamaki 153 yote ni mababe tupu.
Amen.
Haiweki hivyo. Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Lakini kwa neno la nani?
Na Yesu.
Yeye anayeleta tunda, akaleta tunda la samaki kwa Petro, na Petro akavua samaki. Na Petro akavua samaki. Weka imani kwa Yesu Kristo.
Amen.
Mwambie jirani yako, weka imani kwa Yesu Kristo.
Weka imani kwa Yesu.
Maadamu una mbegu, maadamu una mbegu, maadamu una mbegu, panda mbegu yako.
Damu na mbegu. Damu na mbegu. Panda mbegu.
Panda kila wakati.
Panda kila asubuhi.
Asubuhi panda, mchana panda, jioni panda. Uwe na juhudi, uwe na bidii, uwe na juhudi, uwe na bidii. Ukijua kabisa unachokitafuta ni baraka zako, ukijua kabisa unataka kukikusanya kitakachokuinua, oh, natafuta uponyaji, natafuta kile, natafuta kile. Weka mbegu yako ya imani kila wakati kwa Yesu Kristo. Kuna matunda yatakuja, kuna matunda labda yatakuja asubuhi, kuna wengine yatawajia mchana, kuna wengine yatawajia jioni. Tena unaweza ukapanda mengi ukajikuta yote mengi yakapatikana, au mengi yakapatikana machache. Usipopanda hutapata kitu. Come on! Come on! Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Oh yes.
Thank you, Jesus.